لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Ikiwa leo tuko katika mhadhara wetu wa 8 sawa na tarehe 6 katika maandamo wetu wa mwezi, na masha Allah tuendelea vizuri, na kila tunapokwenda mwisho basi mwisho ni mzuri zaidi, kwa sababu kwanza tumeambiwa innamal a'malu bikhawatimiha, kila hii mihadhara inapokwenda mwisho basi mwisho kuna umuhimu zaidi hata kuliko kule tulikotoka, na kuna utamu zaidi. Jana tumesikia muhadhara kuhusiana na asrarul hajj, leo tunataka tuizungumzie taufik, na sote tunahitaji huyu kijana taufik. Kila mmoja ataka taufiki katika dunia yake, ataka taufiki katika akhira yake. Sasa vipi nitaafikiwa? Hiyo ndio mada yetu ya leo ambayo itatolewa na Fadilatul Ustadh ambaye Ustadh Hamdi, ambaye ni imamu wa Masjid Taqwa Jambo. Kwa wale ambao wanatumia barabara ile ya Kwahola, ni steji moja kubwa sana, kila mmoja wale wanaoshuka upande ule teremshe jambo, basi hapo ndio mahali ustadhi wetu Ustadh Hamdi, na si mgeni ndani ya msikiti wetu huu. Yeye amekuwa na ustadhi pia katika masomo ya juu, shahada yake katika hii first degree katika ilmu sharia, yeye na ustadhi Mihudi. Kwa hivyo inshallah, na harakati mbalimbali anazo za kidini, durus na vile vile masala ya tadris na mambo mengine. Kwa hivyo inshallah sitachukua wakati wetu mwingi, ila ni kwamba tujiandae masikio yetu, nyoyo zetu kwa ajili ya kuyasikiza yale mazuri tuliyoletewa leo, vipi nitaafikiwa. Inshallah baada ya dua na kutaraka, tukae na subra ili tupate kusikiliza yale mazuri tuliyoandaliwa leo. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kaeni standby kwanza.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وكل أمر دائم لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، يا معلم إبراهيم علمنا، يا معلم إبراهيم علمنا. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kufikia katika siku kama hili kwa ajili ya kujifunza mimi mwenyewe nafsi yangu na pia kuweza kufikisha kwa umma kile ambacho kwamba mara nyingi watu wakitafuta lakini hawajui njia ya kukipata. Hakuna kitu ambacho kwamba katika maisha ya muumini wahitaji katika maisha yake kama kuafikiwa. Wataka afikiwe akifanya kazi, kazi ifungukie, aweze kusaidia. Yataka afikiwe apate watoto, yuomba Mungu aafikiwe aoe, yuomba Mungu aafikiwe apate mke mwema, yuomba Mungu aafikiwe jambo lake liwe, yuomba Mungu aafikiwe. Utaona mwanadamu ama yule mu'min, kila jambo ambalo kwamba yalifanya basi watafuta ndani ya jambo kama lile neno linaloitwa tawfiq, kuafikiwa. Sasa mtu ni ajiulize kwanza, ni nini maana ya neno kuafikiwa? Jiulize hebu. Mimi nataka mfano, kila mtu hapa, kuna vitu sisi huwa tuwafanya kukariri tu kwa midomo yetu, lakini lau mtu atatafuta uhakika wake, basi ataona mimi nilikuwa niko mbali sana na lile jambo. Wewe mfano watafuta khushu'i katika sala, uliza mimi nataka kuafikiwa na Mwenyezi Mungu insha Allah, jambo kadhaa nataka niafikiwe, niende hija, nataka kuafikiwa. Neno kuafikiwa, wajua maana yake ndugu yangu? Kwanza litafute hili neno maana kuafikiwa, kisha baada ya hapo ndio utajua nini maana neno kuafikiwa. Neno tawfiq katika lugha ni wewe ayuhayya lahu asbabu ma yurdihi subhanahu wa ta'ala. Maana neno tawfiq ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuwekea asbabu, njia za wewe kufanya mambo ambayo kwamba yeye yaridhia. Maana neno kuafikiwa, ameafikiwa huyu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia asbabu, ama amempatia njia ya yule mja kufanya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaridhia. Ndio maana neno ameafikiwa. Sasa wewe waweza kumwomba Mwenyezi Mungu, inshallah ya Rabbi mjalie nipate mali, naomba Mwenyezi Mungu aniafikie nipate mali. Bimaana kwamba wamwomba Mwenyezi Mungu akupatie njia ya yeye kukuridhia. Ndio maana neno tawfiq. Neno hili utaona ni dogo sana, lakini ukiangalia zile alama za mja kuafikiwa. Sasa baada ya kujua kwamba maana neno tawfiq ni wewe kuandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo kwamba yaridhia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ujue sasa alama ya hiyo nayo ni nini. Mimi nishajua maana neno kuafikiwa ni mtu kufanya jambo ambalo kwamba ni Mwenyezi Mungu kukupatia asbabu au kukupatia wewe sababu ya kufanya jambo ambalo kwamba yeye aliridhia. Sasa alama ya kuonesha kwamba hili jambo nalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaridhia ni lipi nalo? Hili pia nalo latakana kujiuliza. Nishajua maana neno kuafikiwa ni nini. Sasa alama yake nayo ni ipi? Kwenye hii alama za watu kuafikiwa katika mambo tofautiana. Watu wafanya nini? Watafautiana katika kule kuafikiwa katika mambo. Eza kwa mimi niliyoko hapa nimeafikiwa, na nilichoafikiwa ni nini? Kukaa hapa kuwazungumzia nyinyi ili hii maudhui ambayo kwamba ninayozungumza. Kuna wewe msikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukuafikia. Mimi ninayezungumza nimezungumza tu kukufikishia, lakini siyafanya haya ambayo kwamba yalikuwa hapa. Wewe unaisikiliza, waweza ukasikiliza Hii nayo ni katika sampuli ya kuafikiwa. At-tawfiq, jambo la kwanza, at-tawfiq lil'amali salih, kuafikiwa wewe ikawa ni mtu ambaye kwamba watenda matendo ambayo kwamba yaliyo mazuri. Na maana ya kufanya kusema kwamba kutenda matendo ambayo kwamba yaliyo mzuri ni wewe kufanya na kutafuta ni lipi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliridhia ili nifanye, ni lipi ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniamrisha ili nifanye. Hii nayo ni katika sampuli ya tawfiq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan, yeyote yule ambaye kwamba atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqad faza fawzan adhima, huyo amefaulu kufaulu kuliko kukubwa sana. Kwa sababu gani amefaulu kufaulu kuliko kukubwa? Kwa sababu ameafikiwa. Tumejuaje? Tumuulize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia nini? Idha arada Allahu bi'abdin khairan istamala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja ama akimtakia mja katika mambo ya khairi, istamalahu, Mwenyezi Mungu humtumia yule mja. Mwenyezi Mungu hufanya nini? Humtumia yule mja. Masahaba waliposikia hili neno istamalahu walishangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasulullah, wa kaifa yastamiluhu, vipi Mwenyezi Mungu aweza akamtumia mja? Mwenyezi Mungu yamtumia mja vipi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mauti, humwafikia yule mja kutenda matendo ambayo kwamba kutenda matendo yaliyo mema kabla ya kufa kwake. Yaani Mwenyezi Mungu akipenda mja, utaishi maisha yako wewe kadri utakavyoishi, na pengine utaambua jamaa alikuwa mkora kweli kweli, huyu mtu ni mkora wewe, jambazi kabisa huyu. Kisha mwisho wa umri wake nyinyi mwasikia amekuwa mwadhini wa msikitini, ufungu wa msikiti anao yeye mpaka siku yafa ankufa, pengine ni imamu yaswalisha sala hapa, ama yeye ndio yuadhini, sauti yake yamkatikia kwenye hayya ala sala, mbona huyu hamalizi kuadhini huyu? Mkifika msikitini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amepata kufanya nini? Ameafikiwa. Mwenyezi Mungu amemtumia mja kama huyu katika mwisho wa umri wake, akafanya matendo ambayo kwamba yaliyo mazuri, na akampatia asbabu zitakazomuingiza yeye yule mja katika rahma yake na katika pepo yake. Hakadha namna ambavyo kwamba hivi. Na imekuja tena kutoka kwa Abi Bakr, kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaja kwa Mtume akamuuliza, ayun nasi khairun ya Rasulullah, ni yupi bora katika watu? Ni yupi mtu bora? Leo sasa wataka kuwa mtu bora, pengine aonekana mtu bora ni yule ambaye kwamba ana biashara yake. Mtu bora yaonekana ni yule ambaye kwamba ana kazi yake. Mtu bora yaonekana ni yule ambaye kwamba ana watu ambao kwamba wanamsimamia katika mambo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hao masahaba wanataka kujua namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpenda, akimpenda mja humtumia katika matendo ambayo kwamba yaliyo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba muuliza, ni mtu gani bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, man tala umruhu wa hasuna amalu, mtu bora ni yule ambaye kwamba umri wake ni mrefu, matendo yake ni mazuri. Mtu bora ni yule ambaye kwamba ameafikiwa katika maisha yake, umri wake umekuwa mrefu na matendo yake pia yamekuwa mazuri. Kila wewe sahihi lao, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu mwanadamu yajijua. Sasa wewe umri ulioishi ni miaka mingapi? 40.
Au 30 au 50 au 60, kati ya mema yako na maovu yako ni gani mengi? Ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu amekufanya wewe ni mtu bora au si mtu bora. Wakamuuliza tena, fa ayu nnasi shar, ikiwa mtu bora ni yule mtu ambaye kwamba umri wake ni mrefu na matendo yake ni mazuri, sasa mtu mwovu ni yupi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, man tala umruhu wa saa amalu, mtu mwovu katika watu ni yule ambaye kwamba umri wake ni mrefu na matendo yake pia ni maovu. Huyu ndio mtu mwovu. Mwanadamu mwovu ni huyu. Yatakaniwa umri ukiwa mrefu matendo yawe mazuri. Ukikaa mahala ukikaunti, nimefanya dhambi gani, pengine nakumbuka mimi na dhambi moja kubwa nimefanya kadhaa. Lakini wewe kila dhambi ukiangalia kwenye wizi, niko. Kwenye kusengenya, hapo niko pia. Kwenye kuiba, huko niko mimi pia. Pengine kwenye ushirikina, hata pia huko pia nipo. Ukiangalia kwenye uzinaa pia, pia yuko. Sasa wewe una umri gani? Na miaka 60 tena usema alhamdulillah. Sasa jiambie a'udhu billahi wewe. Maadamu wewe ni umri wako ni mkubwa, matendo yako ni maovu, jiambie a'udhu billah, mimi ni mwanadamu wa aina gani? Jisemie hiyo. Miongoni mwa sampuli za kuwafikiwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa alama za mja kuwafikiwa ni wewe Mwenyezi Mungu kukujalia ukaifahamu dini yake. Ameafikiwa. Kuafikiwa si kwenye pesa peke yake na kazi. Kuafikiwa, unapoafikiwa pia wewe ukaifahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kwamba Mwenyezi Mungu amekuandalia njia ya wewe kupata radhi zake. Hili tumelipata wapi? Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakia yeye jambo la khairi, yufaqihuhu fi din, basi humfahamisha dini. Ukafahamu dini. Kufahamu dini si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia nini? Man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Yeyote ambaye kwamba atakayefuata njia, yatafuta katika njia hiyo elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsahilishia mtu kama yule njia ya kwenda peponi. Usailishiwa kwa njia gani? Hiyo usahali yoipata kwa njia gani? Ni hapa tu kile peponi ataenda, hapa duniani. Kila jambo la kheri kwake yeye ni sahali kufanya. Akiambiwa swala ni kitu chepesi bana. Swala ni kitu chepesi. Swala ni kitu chepesi, swala kitu kizito. Swala ni nzito kwa watu maalum, si kwa watu wote swala ni nzito. Hakuna mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema swala ndio ibada ambayo kwamba ni nzito. Kitu kizito sisi tulichambua ni Qur'ani peke yake ndio tuliambiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, neno zito kabisa. Neno hilo Mwenyezi Mungu alieleza uzito wake, atuambia law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Sasa uzito katika sala uko wapi? Kwa watu gani? Si kwa watu wote kwamba ni mzito kwa wao sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala sala. Kweli ni kubwa, ni mzito, lakini kwa wale ambao kwamba, isipokuwa kwa wale ambao kwamba wenye khushu, si nzito kwa wao sala. Mtu ambaye kwamba ana khushu'i katika swala yake, adhuhuri ameswali hapa na khushu'i mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, si amesimama kuelekea kiblani, lakini hajui anachokisoma wala anachokisema ni nini. Si huyo si swala, huyo ni haitwi kwamba hiyo swala. Sababu swala ikiwa imeswaliwa kwa namna yake inavyotakikaniwa, Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha 'anil fahsai wal munkar. Sasa wewe umeswali swala subhi, umeswali adhuhuri, umeswali maghribi, umeswali isha, wewe kuiswali kwa siku wewe mara 17 mwambie Mwenyezi Mungu ihdina sirata mustaqim 17 times. Wewe huna shaka na Mwenyezi Mungu. Lao utamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi nipe, mara moja atakupa.
Sasa wewe umesema mara 17 kwa siku, mara 17 mwambia ihdina sirata, kisha huongoki. Ni bimaana kwamba wewe ulikuwa huswali. Lau ungelikuwa uswali swala ile ambayo kwamba ya kuaga mtu kwamba hii ndio swala yangu ya mwisho, pepo ndio hii hapa na moto ndio huu hapa na Mwenyezi Mungu alitizama ninachokifanya, basi ungeswali swala ya wale al-khashiin alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, yusali huku yasema mimi after hii naenda kukutana na Mwenyezi Mungu tu, wa annahum ilayhi raji'un, na hata kama si sasa basi kesho mimi nitarudi kwake na nitahesabiwa juu hii swala. Miongoni mwa sampuli za kuafikiwa au alama ya mja kuafikiwa ni yeye kufahamishwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafahamu dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, kumsahilishia yeye njia ya kuingia peponi, kwa sababu kama ni swala ataona swala ni ibada nyepesi kwangu. Kama ni kufunga, yajua sharuti za kufunga, yajua mambo yanayoharibu kufunga, kufunga kwake itakuwa ni nyepesi. Kama ameenda hija, yuenda hija, yajua nini kinachotakaniwa mimi nikienda hija, yajua uzito wa hija ni nini, wapi mambo ya faradhi ni yapi katika hija, wajibati ni yapi, faraidhi ni gani, arkanu haji ni gani, wa hakadha. Ndio namna ambavyo kwamba hivi. Miongoni mwa sampuli za kuafikiwa ni wewe kuafikiwa katika ukawa ni mja ambaye kwamba ni mwenye kueneza mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu amekuafikia. Umeafikiwa katika gani? Umeafikiwa kazi yako wewe ni kutawanya kheri, ni kuwalingania waja katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yako ni kusuluhisha baina ya watu. Hili ni jambo ambalo kwamba likifanywa na anbiya, wewe ikiwa walifanya ni moja katika sampuli za kuafikiwa. Maana yake Mwenyezi Mungu yukupatia wewe sababu za kukupatia radhi zake. Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hizi ni katika sampuli za kuafikiwa. Wewe ikawa kazi yako ni kutoka kuwalingania watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Ukaenda kawaambia watu wasiokuwa Waislamu, ukawalingania bila kejeli, bila dharau, bila kujiona wewe ni bora kuliko wao. Maana yule kafiri hata kama na ukafiri wake, haitakani wewe kwenda mbele yake ukajiona wewe ni bora kuliko, kwa sababu wewe hujui mwisho wako na hujui mwisho wake yeye itakuwa namna gani. Sasa wewe usiende mbele yule kiumbe ambaye kwamba wewe wataka kwenda kumlingania, kisha baada ya hapo ukaanza kumdharau. La, haitakaniwi kama hiyo. Ama katika mambo ambayo kwamba yasiyotakikaniwa ni wewe wamlingania yule mtu ni ikawa waona kama yeye kuhitajia. Hivi wajua wewe unapomlingania mtu, yule mtu hahitaji chochote kutoka kwako, hahitaji chochote. Wewe ndio wamlingania yeye ili wewe uweze kuepuka hasira za Mwenyezi Mungu. Kesho siku ya Kiyama ukitomlingania, sio utakuwa na masuhulia. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama taitwa tambua ya fulani, wewe hukuswali, wewe hukufunga, wewe ulikuwa ukidanganya watu, wewe ulikuwa ukisema urongo. Sema ya Rabbi, basi fulani alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa haniambii. Kweli hakufunga kweli, hakuswali kweli, lakini wewe umekuwa ni sababu ya yeye kufanya hayo kweli kwa zaidi, kwa sababu hukuwa na njia ya kumlingania, hukumlingania katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kukutumisha wewe ama kukujalia wewe ikawa kazi yako ni kulingania watu katika mambo ya kheri. Ukimwona mtu yenda katika njia ambayo ukamwambia ndugu yangu Muislamu, na kuona uende njia hii, na njia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Au ndugu yangu Muislamu, na kuona sikuoni msikitini siku hizi, una udhuru gani ambao kwamba umekuzuia wewe kuingia msikitini? Manake mtu ikiwa wewe wamlingania, haitakaniwi jambo la kwanza mwambie mbona siku hizi uswali. Usimwambie mbona siku hizi wewe utakani kuudhi watu wewe. Haitakani mtu kuudhi watu. Hakuja swala ya jamaa, pengine kula kitunguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba zake, man akala hadha fala yaqrubanna masajida au musalla. Yeyote ambaye kwamba atakayekula hii akimaanisha kitunguu saumu au asikurubie katika msala wetu, asikurubie katika msikiti wetu. Pengine hakuhudhuria jamaa kwa sababu amefanya hilo. Sasa mtu unapokuwa wamlingania umemkosa msikitini, usimuulize kwa nini huswali wewe siku hizi. Muulize una udhuru gani, mbona hatukuoni msikitini? Ndio hiyo katika ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati. Ikiwa na udhuru atakwambia sina udhuru ndugu yangu.
Basi njoo uswali msikitini, wewe wajua wapitwa na mangapi kwa ajili ya kukosa hiyo swala moja, na mangapi ya kushukia kwa kukosa hiyo swala moja. Muulize udhuru. Hii ni katika kutawanya au kueneza da'wa, ni moja katika njia za alama katika miongoni mwa alama za kuwafikiwa. Kwani Waislamu ni wangapi hapa tumsikitini? Tuko wangapi? Wangapi wanaolingania watu? Utakuta ni wawili watatu. Sasa hiyo nini? Ni taufiki. Hatuwezi tukapata sote, lakini sote twaitaka sote. Kila mtu hapa akiulizwa omba nini, anasema naomba Mwenyezi Mungu aniafikie nipate mwisho mwema, naomba Mwenyezi Mungu aniafikie biashara yangu ile nzuri, naomba. Lakini si kila mtu, wewe ukiafikiwa hili mwenzako atafikiwa lile. Si nyote mtafikiwa katika jambo moja, hilo haliwezekani, nadra kabisa. Nadra kupatikana umekaa watu 10 na hao watu 10 kila mtu amefikiwa jambo moja, hiyo ni nadra, haiwezekani wala hiyo haitapatikana. Miongoni mwa sampuli za tawfiq ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukunjulia, yani ukawa ni mtu mwenye ikhlas na ni nia ya ukweli, nia ya ukweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema faman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin. Ikawa wewe umetosheka na Uislamu, kila ukiona katika dini ya Uislamu jambo lolote unaloliona unasema alhamdulillah, nimetoka kusali, alhamdulillah nimeswali qablia, alhamdulillah nimeswali baadia, alhamdulillah nimekaa baada ya salatu al-maghrib msikitini i'tikafu, nimesikiliza darasa. Kwani wangapi ambao kwamba wenye afya zaidi yako? Sisi, mimi mara nyingi napenda kuambia watu katika msikiti wangu, napenda sana kuambia watu, sisi vijana wetu wa leo, sisi wa vijana barobaro wa leo, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwasema kuna hadithi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu asema katika wale hadithi sab'atun yudhilluhumullah, moja ni shabun nashaa fi ibadati llah, barobaro ambayo kwamba amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu tujiulize katika swala leo hapa, tutaambia vijana wasimame, wazee wasimame. Vijana na wazee ni wangapi gani watakuwa wengi? Wazee ndio watakuwa wengi. Vijana wetu wamekosa nini? Wamekosa taufiki, wamekosa kuafikiwa katika kuipenda dini yao na katika kukaa vikao misikitini kwa ajili ya kusikiliza ni yapi ambayo kwamba yatakayowanufaisha. Na wanaokufa siku hizi kwa wingi zaidi ni vijana au ni wazee? Ameanguka na pikipiki ni wazee? Ni vijana. Amegongwa na pikipiki ni kijana. Wazee kugongwa, vijana. Ameanguka na pikipiki nani? Vijana. Ameanguka na gari, alikuwa yuko safarini huko, ukiangalia nani? Kijana. Sasa vijana wetu wa leo wamekosa taufiki, kuafiki. Wazee wetu wamejenga mahaba kwamba wanaona hakuna tena maisha, nimeishi sasa alhamdulillah, sasa ni mimi na msikiti na nyumba ya Mwenyezi Mungu. Vijana wetu wameona hakuna mahala kina sehemu ambayo kwamba inawakera na sehemu ambayo kwamba inawaudhi, na mtu akikaa yuasikia yani kinyaa, yani yotamani atoke tu kama kukaa msikitini. Vijana wetu wako hali kama hiyo, wamekosa nini? Taufiki. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin, sharaha Allahu sadrahu, Mwenyezi Mungu ameukunjua kifua chake, yani akifanya yale mambo ya dini ndio yasikia raha, ndio yasikia amani. Akikosa kufanya yale mambo ya dini yeye hana raha kabisa. Ni moja katika sampuli za taufiki, kuafikiwa wewe ikawa kila jambo ambalo kwamba unalolifanya wewe, ukifanya jambo lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alitaka na moyo wako wakunjuka, hii nayo ni katika sampuli ya taufiki. Lakini tuko wangapi? Vijana wangapi mtu aweza kukaa wiki, hata utasema wiki, aweza kukosa dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri amekosa. Na wala. Hebu wewe mzee, wewe ukikosa swala moja wewe usiku kosa, umechelewa, wasikia vipi? Huo moto wa jahannam kabla hujaingia wasikia mwili wako wachomeka, kichwa kitakuuma. Lakini yule mwingine bukhair wa afya, ana wiki nzima hajaswali, ana wiki mbili hajaswali, ana mwezi mzima hajaswali. Nasallallahu salamata wal afia. Hatusemi kwamba ati wewe kwa kuwasali kwamba huwezi kupatikana mtihani kama Wewe wezaje wewe kwamba mtu amekaa asubuhi asali, adhuhuri asali, alasiri asali, maghribi, na yoishi katika maisha. Na unaambiwa baadhi ya wanazuoni kwambia mtu ambaye kwamba anaikula riziki ya Mwenyezi Mungu kisha yo muasi ni sawa sawa na mtoto wako uliyemweka ndani ya nyumba. Ukimwambia njoo ufagie, kwambia baba sitaki, nenda ukasome, sisome. Wewe njoo hapa, sitaki. Na time za chakula ikifika, chakula yuenda jikoni wa kwanza kuiba yeye. Nikamwambia kwambia kufanya lako sifanyi na chakula chako nitakula. Utamfanya nini mtoto kama huyo? Siweza kumua kabisa. Lau kuna wakati ikafika ukamshika, si utamua, waweza kumaliza. Sasa fama bali yule mtu ambaye kwamba yuala chakula cha Mwenyezi Mungu, yotumia afya ya Mwenyezi Mungu, yotumia pumzi ya Mwenyezi Mungu, yotumia stara ya Mwenyezi Mungu, kisha kitu ambacho kwamba sichokiweza yeye ni kuweka tu uso wake chini, hawezi. Kabla ukimuuliza vipi kuhusu sala, amwachia Mungu tu. Kwani Mungu alikwambia hiyo swali yeye? Na Mwenyezi Mungu ndio ajua bwana, sisi ni watu wa safari, hasa madereva, mambo kama haya. Vipi swala ndugu yangu? Swala yetu pita pita mazee. Mwenyezi Mungu mwenyewe yajua. Kitu ambacho kwamba hakina udhuru katika Uislamu ni swala peke yake, na yeye akwambia namwachia Mwenyezi Mungu. Hasa huyo Mungu wako yoswali katika msikiti gani? Ndio mmoja katika watu alienda katika ofisi ya kadhi, amefanya kosa. Kadhi akamwambia, wewe huyu mtu amekuja na shahidi. Yule ambaye kwamba mshtaki amekuja na shahidi, mwenye mashtaka amekuja na shahidi. Amwambia, sema huyu mwenzako asema umefanya kitu kadhaa na kadhaa na amekuja na mashahidi. Wewe shahidi yako ni nani? Mimi shahidi yangu Mungu. Ambaye akamlete basi. Kamlete hapa mahakamani tumsikilize naye atatuambia nini. Tunaona asema kuhusu swala, asema tumwachie Mwenyezi. Wala hana dhiki na hilo. Amekosa nini? Sharah, moyo wake kutokunjuka. Lau moyo wako ingekuwa ni Muislamu na Mwenyezi Mungu amemwataka kumwafikia katika lile, ingekuwa isikia dhiki. Kwa hii gari naibiwe na nichomeke na litokee la kutokea, siwezi kuacha swala. Angekuwa yuko tayari katika hilo. Mtu kupata ikhlas na kuwa yeye moyo wake wakunjuka akifanya mambo mazuri, na yeye sikia dhiki akifanya mambo mabaya, mtu amekosa hiyo. Na miongoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwafikia mja ni wewe kuafikiwa ikawa saa zote huna wa kumtegemea ila yeye. Ukipatikana jambo wa kwanza mkumbuka Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ukipata. Ndio utaona Nabii Allah Shuaib alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitolea kisa chake katika sura Hud, tuba ma tawfiqi illa billah. Mimi haikuwa tawfiki yangu kuafikiwa kwangu kuwalingania nyinyi na kufanya kwangu mambo mazuri ambayo kwamba ninayofanya, isipokuwa haya yote yametoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alayhi tawakkaltu, yeye tu ndio ninamtegemea. Siswali nikategemea nafsi yangu, sifungi kwa kutegemea nafsi yangu, siwalinganii watu kwa kutegemea nafsi yangu, silishi sisaidii kwa kutegemea kwamba mimi ndio nimefanya mimi, la, illa billah, alayhi tawakkaltu, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ilayhi unib, na kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala narudi. Wa hakadha ndio namna mtu kuafikiwa. Umeafikiwa wewe ikawa huna wa kumtegemea. Kuna mtu ambaye kwamba hafikiwi, kila kipatikana shida kwanza huenda kwa watu. Hii ni moja katika sampuli ya matatizo. Kuafikiwa ni wewe kila ukipatikana tatizo wamkimbilia wa kwanza nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha. Na miongoni mwa kuafikiwa ni wewe ukafikiwa katika uongofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, qul inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man ana. Ukaongozwa. Kuongozwa si ujanja wa mtu. Kuongozwa si ujanja. Kwa sababu neno tawfiq haiji kwa ujanja. Kuafikiwa si ujanja. Ana akili kali kweli kweli. Hakuna tawfiq kwa kali, akili kali. Wala tawfiki haiji kwa nguvu, kwamba jamaa mwili wake uko sawa sawa ni miraba minne bwana. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni atake kukupa ndio utapata. Sasa ni wewe kumwomba Mwenyezi Mungu saa zote, ya Rabbi niafikie. Ni wewe saa zote kumwomba Mwenyezi Mungu akuafikie katika mambo mazuri, iwe hushibi kufanya mambo ya khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yashbi'a mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu aljanna. Mu'min hashibi na jambo la khair.
Si kwamba akifanya kwamba nimeshiba sasa sifanyi tena, alhamdulillah. Alikuwa naswali sana sasa, lakini alhamdulillah si swali. Muumini hatosheki na khair wala hashibi na jambo la khair mpaka atakapoingia peponi. Hapo ndo alhamdulillah nimeingia peponi, ndio iwe wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Hizi ni katika sampuli za kuafikiwa. Ni wewe iwe saa zote tegemezi lako ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika mambo ya khairi hushibi na jambo la khairi lolote. Miongoni mwa sampuli za kuafikiwa mtu ni yeye kujaliwa kwamba kazi yake ni kunufaisha watu. Kunufaisha watu. Sampuli za kuafikiwa. Hapa msikitini tuko wangapi? Wangapi tunaonufaisha watu? Wacha mtu kunufaisha mtu mwenyewe, nafsi yake hajui kujinufaisha. Atanufaisha vipi mwingine? Yeye yuko lakini yujidhuru nafsi yake. Ni hasali. Kutosali wewe ni kujidhuru nafsi yako. Hasikizi mzazi ni kudhuru nafsi yake. Hataki kusoma Qur'ani ni kudhuru nafsi yako. Ni kudhuru nafsi yako. Hasa wewe ikiwa ishi vipi na mamako, wahakadha mpaka mwisho ambapo kwamba yanakuwa mambo kama haya. Hizi ni moja katika sampuli za kuafikiwa. Kuacha kupenda, kupetewa busara katika maisha yako. Ukawa na busara, kila jambo wewe waliweka mahala pake. Wahakadha ndo namna ambayo kwamba hivi. Miongoni mwa sampuli za kuwafikiwa ya mwisho nikimalizia, ambapo kwamba ni mtu kupatiwa salamatul qalbi wal lisan. Ulimi wake alhamdulillah umesalimika. Hatukani mtu wala kashifu mtu wala hajakejeli mtu wala wewe ulimi wako. Na katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba ya maajabu ni ulimi. Hakuna kiungo ambacho kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiwekea na milango mikubwa sana mingi kama ulimi. Tupu utaona haijawekewa na mlango wote. Masikio utaona imeachwa wazi hasa. Macho imepatiwa kijipazia kimoja tena dhaifu, ngozi tu hii. Lakini angalia ulimi vile imewekewa imani. Wajua kwa nini kwenye ulimi kuwekwa meno mbele yake? Ni mlango. Geti siku zote lazima iwe madhubuti. Kwa nini geti imeweka geti? Imeweka geti ya chuma. Nini majambazi wasingie ndani? Si ndio? Sasa ulimi imewekewa meno kwa nini? Ili siwe kazi yake ni kufunguka funguka saa zote. Lakini wewe ulimi wako ni kama hata hii meno imetoka na hii midomo imewekewa meno na hii lips hapa kwa ajili ya kuzuia ulimi isiongee maneno huko. Na hivyo hivyo wewe kila siku unakuboka tu. Sasa wewe una matatizo gani? Ulimi wako wewe hauna salama. Mtu saa zote Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia khiyaru ibadillahi alladhina idha ru'u dhukira Allah. Bora katika waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba wakionekana hukumbuka Mwenyezi Mungu. Neema iliyoje wewe watu wakikuona Allahu Akbar. Hali iwaje bwana? Uonaje hivi? Na kuna watu kwa namna hiyo. Na kuna wengine ukiwaona ukumbuka shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khiyaru ibadillahi alladhina idha ru'u dhukira Allah. Bora katika waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba wakionekana wataja Mwenyezi Mungu. Sasa sisi katika hapa tuliokaa hapa ndani ya msikiti ni wangapi ambao kwamba, na wale walioko nje wanaosikiza, ni wangapi ambao kwamba wakionekana wao hukumbuka Mwenyezi Mungu? Ama wewe ukionekana tu kwa watu wakumbuka stori za ajabu. Mwambia stori za ajabu, kila kionekana haja ma stori za ajabu yuaje. Wacha tuje tumsikilize na leo atasema nini. Labda wewe kila watu ukikumbuka a'udhu billahi fulani yuaje, tufanyeni haya, tufanyeni haraka. Tuondokeni, tuondokeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bora katika waja wa Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba akionekana yotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sharru ibadillahi almashauna bin namim. Na waovu katika waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba wanapenda kutembea katika kufitinisha watu. Nini? Ulimi wake na moyo wake. Na usione ulimi una machafu ongea, ila ni moyo tu ndio sababu. Moyo ukiwa mchafu ulimi utaongea machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ala inna fil jasadi mudghatun idha salaha salaha al-jasadu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Ukiona mtu yasengenya ni moyo mchafu. Yatukana moyo mchafu. Chochote kibaya amekifanya, sababu si kile kiungo kinachofanya. Ameiba, sababu si mkono, ni moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia idha salaha salaha al-jasadu kullu. Moyo ukitengea basi viungo vyote vitengea, bi maana mkono hautashika ila pale pazuri. Ulimi hautazungumza ila kile ambacho kwamba kilicho kizuri.
Na hii nalo mpaka mtu afikiwe, mpaka tawfik kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukimaliza mwisho kabisa, tushajua sisi alama za maana neno kuafikiwa ni nini, na tushajua kuna alama kadha wa kadha, na zingine pia tumezifupisha kwa sababu ya time ambapo kwamba time. Lakini je, twajua ni sababu gani ambazo kwamba zinazompelekea mja kupata inayomsababishia mja kufungiwa milango ya taufiki? Ni kitu gani kinachokuzuia wewe kutopata kule kuafikiwa? Wajua ni gani? Adhini. Adhini saka? 750 au sasa. Mja aweza kukosa kuafikiwa. Kwa nini akosa kuafikiwa? Ni kwa sababu ya wafanya haya. Ikiwa wewe wafanya haya ambayo kwamba yaliyoko hapa, basi huwezi kuafikiwa. Jambo la kwanza, ishtighaluhum bin ni'mati an shukriha. Yeye Mwenyezi Mungu amempatia neema, mali. Yoshughulika na ile mali zaidi kuliko kushukuru. Mwenyezi Mungu akikupatia mali, wewe shughulika na kushukuru zaidi kuliko na ile mali. Umepewa mali, shughulika na kusema alhamdulillah zaidi. Si unakaa saa zote fikra yako kwenye ile mali, hautafikiwa kuzitoa. Hutafikiwa kufanya nini? Ikiwa shughulika na ile mali ushughuliki na kushukuru, basi wewe hutafikiwa kuzitoa ile mali. Haki ya maskini itafika, utatoa, kwa sababu hukushughulishwa na kushukuru. Na miongoni mwa kushukuru mali ni kwenye kutoa mali. Mtu akipata sema alhamdulillah. Mali ukipata nimpatie maskini fungu lake, hiyo ndo alhamdulillah ya nini? Ya mali. Hasa ikiwa umeshughulishwa na ile mali wewe ukasahauzishwa na kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia utasahauzishwa na kuzitoa kwa wanaofaa. Umeshughulika na neema ile, neema uliyopewa, kama ni mali, kama ni akili, wewe saa zote umebaki katika kuisifu akili yako bila kumshukuru Mwenyezi Mungu, asifu akili. Kama ni elimu umepewa, saa zote umekaa kazi yako wewe ni kuisifu elimu yako. Mimi nimesoma bana, mimi nimesoma, najua. Na mtu utaona saa zote siku hizi mtu hujisifu kwamba ana elimu. Ni makosa sana mtu kusema mimi ni mwanachuoni. Labda ukiwa ni ibilisi sawa, hakuna shida. Hakikatan hili si jambo ambalo kwamba labda naongea ati ni la. Mtu anaposema mimi ni msomi, yeye ni ibilisi. Sababu wewe huwezi kusema mimi nimesoma. Utajisifu vipi kwa elimu? Wangapi ambao kwamba ni wasomi zaidi yako? Wangapi ambao kwamba mtu amekwambia amesoma kwamba ndugu yangu hata harufu sijui. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal pamoja na kwamba tunajua ni mwanachuoni wa madhhab, ulizwa wewe utaendelea kuandika lini mpaka leo hii hadithi umezeeka, vitabu umetunga? Kwamba huenda ile harufu ambayo kwamba itakayoninufaisha katika akhira yangu sijaifikia, niache niendelee kuandika. Sasa wewe umesoma tu kidogo tu, majaku majaku yenyewe hizo klasi wenyewe kumaliza. Umeenda kubeba makaratasi tena ina maalama mengi hapo, maua maua umewekewa kama bibi harusi ambaye kwamba alipamba. Alafu baadaye wewe waambia watu mimi ni msomi na degree bwana, nashukuru mimi na degree bwana, nimesoma na degree. Degree yako itatusaidia nini? Yuko siku ya kiyama ambaye kwamba ataingia peponi kwa degree yake. Na radhi za Mungu zapatikana kwa degree, kwa kuwa yeye ana degree mashallah, radhi za Mungu kwa atazipata huyo. Hakuna hivyo bwana. Mungu hapeani radhi kwa degree, wala hapeani radhi kwa muona, kwa mtizamo. Vile ati ulivyo ndio utapata radhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah. Lau mara nyingine mtu utapata mchafu takataka, watu wakimwona yeye muondosheni mlangoni, lakini lau atasema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana degree, hata na shahada ya faslu rawda pia hana yeye, lakini yuko ana shahada alionayo ni shahada ya moyo. Mwenyezi Mungu amemkubali. Wewe utakubaliwa na waja, Mwenyezi Mungu akukatai. Sasa wewe khiari ni yako, kubaliwa na Mwenyezi Mungu hata kama waja watakukataa, lakini usiwe ni mtu ambaye kwamba waja watakukubali hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hana haja na wewe. Umeshughulika na kile Mwenyezi Mungu alichokupa. Akili yako wasifu saa zote akili, elimu, mimi elimu na elimu nimesoma, mali nimepewa mali bila kusema alhamdulillah. Saa zote ukakaa mahala alhamdulillah, kwa nini Mwenyezi Mungu amenipa mimi wakati fulani alikuwa anastahili apewe zaidi kuliko mimi ya Rabb. Ikawalia pengine Mwenyezi Mungu amenipatia hii mali ili apate kuniadhibu, walia watoa machozi kwa sababu hii, lakini wewe wafurahi alhamdulillah na kusema alhamdulillah au sema.
Miongoni mwa sampuli za mambo mtu kunyimwa kuwafikiwa, anapenda kusoma lakini hapendi kutenda. Amejikosa taufiki. Kwa nini? Yosoma sana lakini hafanyi lolote. Yeye yosoma tu kila siku, utaona ana kitabu chekundu, kesho ana cheusi, kesho kingine ana cha blue, kesho kingine ana kala hii, kwamba niko fasulu awal sasa, niko raudha mimi, niko na shahada, nina thanawia, nimesoma jamia, nina degree, na shahada mimi sasa na master na PhD. Wewe kila siku wasoma tu. Na swala yenyewe, hata swala yenyewe kuimaintain hauwezi. Sasa hii ni nini? Umeshughulishwa na elimu ukanyimwa kutenda. Na elimu bila kutenda ndugu yangu ni habari manthura. Basi hizi ni katika hizi sababu ambazo kwamba zinazofanya mja kukosa kuafikiwa. Ashughulika na neema aliyopewa, amesahau, anasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yupenda sana kusoma lakini kutenda hatendi. Yeye darasa zote za msikitini humkosi, lakini hakuna hata mmoja ambaye kwamba yafanya nini? Yafanya. Hakuna hata mmoja ameafikiwa kufanya katika yale ambayo kwamba ameelezewa, amesomeshwa, hakuna hata mmoja. Ana habari na kupenda kusikiliza yopenda, lakini kufanya hafanyi. Hapo utanyimwa tawfik na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au mara nyingine mtu kukosa kufanya, kukosa tawfik kwa nini yakosa? Almusara'atu ila dhambi wa ta'khiru tawba. Wapenda kufanya madhambi lakini kutubia ni kazi kwake. Miongoni mwa mambo makubwa sana ambayo kwamba jambo kubwa linalokosesha siku kuafikiwa katika kufanya mambo ya kheri ni mtu kuweza kukosa kufanya madhambi saa zote. Leo asubuhi umefanya madhambi na kila amepata viungo 300 na hivyo viungo 360 na viungo 360 zote za muasi Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya muasi Mwenyezi Mungu, mchana ya muasi Mwenyezi Mungu, usiku ya muasi Mwenyezi Mungu, akitembea ya muasi Mwenyezi Mungu, akinyamaza ya muasi Mwenyezi Mungu, akiongea yeye kwenye maasi. Yuko kwenye dimbwi bahari kabisa, yuogelee yuko hapo ndani, hatoki. Na hata ukimwambia kwamba hilo ndogo bwana, nimesema urongo tu hapo kwenye urongo, kwamba ni urongo. Akienda kuzini akwambia nimezini tu mara moja. Akienda kuiba, sikuiba sana bwana, hiyo kuiba mambo kawaida bwana. Wewe hujui serikali yetu yenyewe vile ilivyo. Akienda kulewa, ndugu yangu, najaribu kuacha lakini siwezi. Kinaomba Mungu anijalie niache. Katika kila jambo yeye kule kufanya kwake yale maasi kwake ni bora zaidi kuliko kule kuacha madhambi. Utakosa kuafikiwa Sheikh kufanya mambo mazuri wewe. Mmoja alikutwa aliyesema bwana nina matatizo. Mimi alhamdulillah nina kazi, na biashara, lakini nimekosa amani katika moyo wangu. Sheikh akamwangalia akamwambia ittaqillah. Wafanya kazi gani? Hata kumwambia ittaqillah. Akamwambia wafanya kazi gani? Akamwambia ndugu yangu mimi ni Muislamu lakini napeleka gari ya pombe. Akamwambia basi wacha, Mwenyezi Mungu atakupatia amani. Akamwambia basi kabla ya kuacha niletee gari ya msahafu nizungushe. Akamwambia Mwenyezi Mungu amekwambia man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan. Ukimwogopa atakupatia nini? Kwa hivyo ukiacha kazi ambayo kwamba ya haramu kwa ajili yake, Mwenyezi Mungu atakupatia njia upate kazi ya halali. Sasa wewe Mwenyezi Mungu hakuambia Mwenyezi Mungu hata hakuambia yaj'al lahu makhrajan wa man yattaqillah. Atapatiwa njia mtu anayetaka kumwogopa Mwenyezi Mungu, ni atapatia njia anayemuogopa, si anayetaka kumwogopa. Sasa wewe muogope kwanza, uangalie Mwenyezi Mungu atakupatia njia ama hatakupa. Sema nileteni gari ya msahafu basi kama nizungushe, kama mtaki nipeleke gari ya pombe. Na hiyo utakapata faraja katika, utapata faraja vipi shekhe? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe wapinga maneno ya Mwenyezi Mungu, umeambiwa pombe ni haramu, wewe unaendelea kuuza. Sasa watapata nini? Wataka nini? Na kwa nini usikia dhiki? Kwa sababu ya za haramu. Ndio hilo ndio ambapo kwamba na shekhe amwambia achana nayo, sema niletee gari ya msahafu basi kama nataka niache zile. Sasa kazi gani? Wewe nimekuja kwako nimefikiri basi ziko timamu. Si ungezungumza na waumini hao na magari wanipatie. Waniambia niache kazi yangu, nitalisha nini familia yangu? Familia yako Sheikh, riziki zao zimeandikwa wewe kabla hata kuwapa. Ni mwepesi wa kufanya madhambi lakini kutubia hataki kutubia. Al-i'tidharu al-iqtiraru bi suhbati as-salihin. Miongoni mwa sababu zinazofanya mtu kutowafikiwa katika maisha yake ama mtu kughurika kwa kuwa yeye suhbiana na watu wema.
Maustadhi ndio marafiki zake, basi uone yeye pia ni wa peponi. Rafiki yake Sajudi yule, rafiki yako wewe ni mashekhe. Sasa umeghurika, kila watu unataka watu nao wakubebe wewe kama yule. Haiwezekani. Yule aliyempatia, aliyemweka yale lile kilemba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe baki katika level yako. Na kama umesuhubiana na watu wema, basi fanya yale mazuri wanaofanya wao, pia wewe fanya. Usiwe ni mtu ambaye kwamba usuhubiana na watu wema lakini hakuna lolote ambalo kwamba ufaidika. Rafiki yako ni marafiki zako ni maustadhi, usome Qur'an. Marafiki zako ni maustadhi, wewe hupendi dini. Marafiki zako la, siwe namna hiyo. Suhubiana na wema uwe mfano wao, wala usisuhubiane na wema na ukakosa kuwa mfano wao. Idbaru dunya anhum wa hum yatba'una. Miongoni mwa mambo mengine, jambo la kushangaza, mtu ambaye kwamba dunia haimtaki lakini yeye hataki kuiacha dunia. Yaani dunia yenyewe haitaki. Kuna watu utaona katika maisha yao akielekea mambo ya dini, bas yuwapasua, ataenda hatua mpaka ushangae. Akishika jambo la dunia siku mbili haitoboi. Asha kazi yake kama ni nini? Dunia haimtaki, akhira yamtaka, lakini yeye yualazimisha ile akhira ambayo kwamba yamtaka yeye haitaki, yataka dunia ambayo kwamba isiyomtaka. Hapo utaishi katika hali, utaishi katika msongo mkubwa sana. Badilika, jiangalie ni wapi ambapo kwamba mimi nikielekea na wasawa, ni dunia nikielekea ndo na wasawa, elekea dunia, lakini isiwe katika moyo wako, wala isiwe wewe usiku ukilala ni dunia, asubuhi ukiamka ni dunia. La mwisho ambalo kwamba uliona nalo, akhira imekukabili, akhira imekukubali mtu, yani akhira yamtaka. Akiangalia watu wema wamemzunguka, kila sehemu ambapo kwamba alipo kuna madaris, watu ambao kwamba elimu yasomeshwa, dini yasongezwa, lakini yeye hata habari hana. Sasa ile akwambia penye miti hapana wajenzi. Wewe marafiki zako mashekhe wote, wanazuoni wote, na alafu lakini shetani mtaa mzima ni yeye. Ndio yule mmoja alipatikana kuswali haswali, Ramadhani pia kufunga hafungi. Akauliza shekhe, wewe mbona uswali, mbona ufungi? Akauliza tatizo leni nini? Akaambia hukumbuki kama kuna hesabu mbele yangu? Akaambia hesabu najua sana. Kuna sirat? Akaambia kuna sirat, ndio najua sirat iko pia. Sasa utavukaje wewe bila swala? Sirat utaivukaje? Ambia uji mashekhe, rafiki yangu ni fulani, akawataja mashekhe wa mtaa, kijiji kizima mashekhe wamehifadhi. Rafiki yangu ni fulani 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 fulani. Kwani siku ya kiyama watakuwa hawana kiuno na mabega ya kushikwa? Nitajitia katikati yao na nitapenya mimi. Yeye anaona hesabu mambo ni rahisi sana kule. Mambo si hivyo. Ndugu yangu, darasa hili nimelitoa hasa mimi nilikuwa nalenga vijana. Vijana sisi tuko mbali sana. Na pia wazee pia nao wasijisahau. Mtu ataona katika maisha yake, mimi mbona wewe waweza kuwa hukuafikiwa katika hili, umeafikiwa katika hili, angalia lile lako liloafikiwa ni gani. Tumetaja mengi, hata mengine tumekata. Imekata hii darasa nimeika, yani hii muhadhara nimeikata kata. Nimeacha kama hata robo yake, thuluthi moja sijamaliza. Tujue namna ya kuafikiwa. Waweza kuwa wewe umefikiwa kwenye elimu, huyu amefikiwa kwenye mali, huyu amefikiwa katika mambo haya, amefikiwa katika hili na hili na hili na hili. Almuhimu sisi jambo ni moja, ni kujua maana tawfiq ni wewe kupatiwa asbabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kufanya mambo ambayo kwamba yeye yafanya nini? Yaridhia. Na utakuta sisi dua zetu tukiomba kila siku, na ndio leo mwisho wa darasa tuomba wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda wa ya'khudhu bi aydina ila ma fihi salahu dunya wal akhirah. Tuomba hii Mwenyezi Mungu atuwafikie. Tuombe Mwenyezi Mungu tawfiq, atupatie watoto ambao kwamba ni wema, na sisi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie husnul khatima. Tuomba katika sala zetu kila siku, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil. Kwa nini? Ili Mwenyezi Mungu atuwafikie. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwambie Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik. Dua ya tawfiq. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man 'adana, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا ارحم الراحمين.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kama nimekosea basi ni kwa taksiri yangu, na kama nimepata ni tawfiq min Allah, na kama kuna